Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nataka hapa ni wasogezee komenti za wabongo, wanasema nini bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Kajala Masanja pamoja na Mr Champagne. Nataka niwasogezee komenti za wabongo. Nimetoka kuwasogezea komenti za kule kwa Mr Champagne na baada ya kuwa ameposti tu video zake hizo akiwa na Kajala Masanja, na sasa hivi hapa tuko kwa wabongo wanasema nini. Huyu akaja akasema tu kwamba maskini huyu kaka, kuna muda namuonea huruma. Akaja akasema huruma akaandika matusi kwa sababu kwamba atapigwa tukio hadi avae chupi kichwani, kwa sababu kwamba hapo ni sawa na kuona nyama na kubandua maharage, kumbe kibudu. Kwamba hapo ni sawa na kuona nyama alafu unabandua maharage, kumbe bwana nyama ile ni kibudu. Kwa sababu kwamba anampenda Kajala Masanja. Huyu akaja akasema Wakongo anahonga kinyama. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila Kajala Masanja amekitembeza jamani ka kwa sababu kwamba huruma kwa kweli ataishia kusema ui ui. Mwingine pia akaja akasema kwamba hatimaye imetimia, kwa sababu kwamba mapenzi ni upofu. Mapenzi ni upofu. Unaona bwana. Lakini huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nimewaangalia jicho la pembeni, yani mbona kama nawaona wanaendana sana jamani. Kwa sababu kwamba ndo jicho gani hilo? Sema shogango. Anasema uzee umemwita hakuna namna. Kwamba bwana Kajala Masanja uzee unamwita kwa sababu kila akizungumza hivi unaona mikunjo mikunjo kwenye uso. Pia akaja akasema kwanza anatuma ujumbe mbaya sana kwa vijana wanaochipukia. Kwamba kwanza anatuma ujumbe mbaya sana kwa vijana wanaochipukia. Ndio maana tunasema hawa wasanii wa Tanzania ni washamba na wengine ni kwa ajili ya wajenti wa kishetani. Haiwezekani mtu mzima kama hivi unabadilisha wanaume kama nguo baada ya muda mfupi namna hii. Huoni hata aibu hata kuwa public figure. Akaja akasema kwamba nimechunguza wanaomuita Kajala Masanja eti ni mzee, wengi wana zero picture. Sasa sijui hawajiamini au ndo mnatumia fekero. Kwa uzee upi labda alionao? Anasema kwamba au ni wivu tu unawasumbua na hakuna ambaye hatozeka. Uzee nao wa kumsimangia mtu jamani, wakati kila mtu ni mzee mtarajiwa. Na unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema hivi Kajala Masanja kwa nini hupenda kulia? Kwamba kwa nini anapenda okay, kwamba kwa nini hupenda kutulia? Unajiposti ili umuumize nani? Konde amesha move on yule. Sasa unatangaza nini manyonyo hayo kama ndala do. Yakaja akasema kwamba mdangaji wa mjini, wadangaji wa mjini wana shida sana. Sasa huyo na wale wanaojiuza barabarani kuna tofauti gani? Kwa sababu kwamba mwambia Vice Dilia asishindane na wakati. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja kazeeka, kwa sababu kwamba oya hawa watu mbona kama wanaendana sana. Kwa sababu kwamba vina muda, kwa sababu kwamba vimemshindwa Makonde ataviweza mtumia faranga kweli? Eti vimemshindwa Makonde ataviweza mtumia faranga. Akaja akasema kwamba manyonyo mbona yako hivyo? Kwa sababu kwamba shida hela hana, ila wameendana sana. Kwa sababu kwamba du, aise hii ni hatari. Yakaja mwingine pia akasema kwamba haya ndo mambo nayatoka sasa. Kwa sababu kwamba oho, anasema Mr Champagne hongera sana. Mwingine akaja akasema kwamba ninawaona hapo moyo, kwamba nimewaona hapo moyo uko safi. Mwingine pia akaja akasema mapenzi sio pesa. Pia akaja akasema kwamba vitu bien, vitu viko bien. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto mzuri ushindwe mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema mnapendeza sana mkiwa pamoja. Kwamba bwana Kajala Masanja pamoja na Mr Champagne wanapendeza sana wakiwa pamoja. Kwa sababu kwamba habakutambui habakujui hakuna mchezo. Eti habakutambui habakujui. By the way jamani, niko nje ya studio hapo, utakaposikia kelele za hapa na pale, so ni vitu vya kawaida. Yakaja akasema umependeza sana ise. Kwa sababu kwamba Mr Champagne achana na huyo mzee, njoo nikupatie birungo vya kamara.
Kamara Mabambo Magambo, Kamara Magambo yakaja akasema kwamba tuseme tena jamani. Yakaja akasema kwamba bien bien, kwa sababu kwamba Champagne kwa ubora wake. Yakaja akasema wow, you guys are looking so amazing na nawapenda sana, kwa sababu kwamba Kajala Masanja wa Cibitoke. Na mwingine pia akaja akasema bien bien, kwa sababu kwamba bitu biko bien, kwa sababu kwamba oya sio mbaya. Mwingine akaja akasema bitu mzuri, kwa sababu kwamba unajua mpaka Kinyakyusa, kwa sababu kwamba jamani bitu biko bien, tumefanana, kwa sababu kwamba mshike unamuogopa ndo nini. Yakaja akasema kwamba mmependeza sana jamani, mmependeza, mmependeza sana, kwa sababu kwamba ukiwa na Kajala Masanja unajisikiaje mzee? Yakaja akasema Kajala si ni huyo, kwamba Kajala si ni huyo basi, alafu unamtafutaje tena, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema sie kama timu Kajala Masanja popote ulipo tupo, popote alipo Kajala Masanja na sie tuko hapo hapo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba muone uoga wake unashindwa hata kumgusa kiuno mtoto mzuri. Mwingine pia akaja akasema vitu viko bien, kwa sababu kwamba biti biko kama moti. Jamani. Pia akaja akasema kwamba nawatakieni jamani best in your future. Pia akaja akasema kwamba bado mnaogopana nyie, mshikiliane ndo vitu viwe safi. Kwa sababu kwamba yani Mr. Champagne una mapenzi ya dhati sana kwa Kajala Masanja. Afungue moyo wake akupokee, aweke imani kwako. Yakaja akasema kwamba mama eti papa drop the love, ndo hapa pandika Kifaransa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakikisha una jamani, hapa naona vitu vya Kirundi wanaviandika Kifaransa kama chote, kwa sababu kwamba mzee watoto sio wa kuchezeana. Mwingine pia akaja akasema Mungu Baba napambana, tutakoma nakwambia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo picha ndo sasa nimeamini kuwa Kajala Masanja hataki shobo na Mr. Champagne. Akaja akasema Mr. Champagne maisha marefu, big up brother. Mwingine pia akaja akasema kwamba mchumia juani hulia kivulini yametimia sasa. Kwa sababu kwamba hawana fresh sana Mr. Champagne, ushamiliki huyo. Akaja akasema jamaa ndo amekolea kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba naona wewe hujui kutongoza, yani wewe mpaka cash ndo akuachie mwanamke, si kwamba ndo akuachie mwanamke, si bora Paula kuliko mimi. Sijui maana gani huyo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.